Kiswahili TV, inform the world.
Yes, good afternoon everyone in this platform. Asante sana, habari zako, mnasemaje huko? Asante sana kwa kutazama kipindi chao cha televisheni yako ya lugha ya Kiswahili au Kiswahili TV UG. Ni kipindi chetu au televisheni yetu kutokea mtandao wa YouTube. Tafuta neno Kiswahili TV UG, utaona neno au utaona video zetu, alafu utaweka pale subscribe, then kila muda kila wakati utapata ujumbe wetu kutokea mtandao huo wa YouTube. Ninafikiri kwamba marafiki wetu kutokea nchini zote mbalimbali za bara la Afrika, Afrika Mashariki, jimbo la Afrika Magharibi, kutokea nchini Afrika na nchi za ulimwengu, asante sana kwa kutazama kipindi chao cha Kiswahili TV. Asanteni, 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 asanteni. Ningependa katika somo la leo, hebu tujaribu kuona au kufafanua siku za wiki. Kila mtu au wanafunzi wanataka kujua siku za wiki ni nini, ni nani, au anaweza mwanafunzi aweze kutamka maneno ya kuonyesha siku za wiki, kueleza msamiati katika siku za wiki, kuandika siku za wiki katika lugha ya Kiswahili. Halafu ningependa katika somo la leo tuendee pole pole, halafu nitatafsiria au nitatafsiri kutokea lugha ya Kiswahili hadi Kiingereza kwa nia ya mtu kufahamu siku za wiki katika lugha ya Kiswahili. Mnajua kwamba katika Kiarabi, kalenda ya Kiarabi wanaanzia na siku kuu ya wiki ambao inaitwa Ijumaa. Ijumaa ni siku kuu ya Waislamu, Friday. Ijumaa, that is Friday. Then baada ya Friday or after Friday, because we've said that Ijumaa is the main day or the key or the first day according to the calendar of the Islams. Then Juma Mos, that is Saturday. Then Juma Pili, that is Sunday. Most will be the day that you call, is it Sabbath? That is Jumapili. Then on Monday it is Juma Tatu, Juma Tatu. Then Tuesday is called Juma Ine, Juma Ine, Juma, then Ne, double N E. Then Wednesday is called Jumatano and Thursday is called Alhamis, Alhamis, that is Thursday. Then Friday, again, as we said, it is the main day or the key day of the Muslims. That's why we follow the Arabic calendar in Kiswahili as you pronounce those words. But there is another way how you can identify these siku za wiki, days of the week. First of all, you can say siku ya kwanza, that is, but when you say siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, that one, that is another chronological order, but not following the Arabic calendar. If you say siku ya kwanza, you're meaning Monday. Siku ya pili, you're meaning Tuesday. Siku ya tatu, you're meaning Wednesday. Siku ya nne, you're meaning Thursday. Siku ya tano, you're meaning Friday. But according to the Arabic calendar and in Kiswahili, we pronounce that days of the week using the Arabic calendar. That's why we begin with Ijumaa as the main day. Ijumaa, Friday, then Jumamosi, Saturday, Jumapili, Sunday, Jumatatu, Monday, Jumanne, Tuesday, Jumatano, Wednesday, Alhamis, Thursday, and Ijumaa, Friday. That is our today's lesson on 10th January 2024. Asante sana, asante sana, asanteni.